Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Saumu katika lugha, na hapa napenda nigusie masala. Unajua saa ingine masala lazima ndani kwa ndani yatumbuke. Unaposikia kitu kinaarifishwa, huwa kinaarifishwa kwa aina tatu. Katika lugha maana gani? Na katika istilahi nyinyi kwenu nyinyi maana yenu ni nini? Waweza kuwa jambo Kiswahili, katika lugha ya Kiswahili ina maana fulani, lakini kisisi kwetu ina maana kadhaa. Ile inaitwa istilahi. Istilah ni kuafikiana watu maalumu kuipa kitu, ndio inaitwa istilah. Alafu kuna kitu zingine utasikia lughatan wa shar'a, lugha na kwa sharia, manake sharia imeelezea maana ya hii. Sasa utaona kuna vitu vingine ukisoma katika fikihi utapata lughatan wa istilaha na vingine lughatan wa shar'a. Kwa nini? Kwa sababu zingine sharia haijazungumzia maana yake. Sasa wakati wa wanavyoni wa fikihi wao waeleze ina maana gani, ndio pale ukaona wasilaha. Saumu katika lugha ya Kiarabu yaelezewa kwa maana mutlaqul imsak. Ukijizuilia na jambo lolote wafaa kusema wewe umefunga. Ukijizuilia na jambo lolote, kutofanya, kutosema, kutotazama, waweza kusema mimi nimefunga kutotazama TV, sawa? Hujakosea Kiarabu. Kufunga bwana ni lazima kufunga. Ye hajaeleza maana ya saumu iliyoko katika sharia, ameelezea maana ya saumu iliyoko katika lugha. Na hii imekuja hata katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Maryam, faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni saumu, nimefunga. Lakini funga yako ni aina gani? Falan ukallima al-yawma insiya, sizungumzi na mimi, sitaki story. Ndani ya Qur'ani imekuja. Sasa nana Maryam siku ile alipozaa ilikuwa hakufunga, hawezi kufunga, ana nifasi, lakini amefunga kujizuilia kuzungumza na watu. Wewe ukija na mazungumzo yote, ukiwa na maelezo yote, na haswa kipindi cha sasa, baadhi ya watu watakaowafundishe ni saumu ya kutozungumza, haswa kuyazungumza masala ya kidini. Kuna hatari sana. Manake kuna watu ukishakumwelezea masala ya kidini yaona aibu kuonekana hajui, aona afadhali na mimi nitie langu. Kumbe kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faaftau faadhallu wa adhallu, yeye amepotea na akapoteza mwingine. Fadhali useme la adri, khalas, mimi siyajui bwana, ndio nikazungumzie na wenyewe. Cha ajabu ni kuwa mtu aogopa kuzungumzia mambo ya kifungamana na matibabu. Kumbe bwana, nasikia tumbo limenibana, nile dawa fulani. Angalia, mpate daktari, sije ukajilia dawa tu zikakudhuru. Kadhalika umwambie mtu bwana, mimi nyumbani kwangu bwana, saa zote ukiwasha taa pa, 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 pa. Waonaje nikifanya kitu fulani? Utapigwa na shoti, tafuta fundi wa electricity. Lakini kwenye dini hasemi he bwana, usije ukaniangamiza mimi au nikakuangamiza wewe. Uko tayari kutoa fatwa, uko tayari kuelezea masala tu bila kuoga, haifai. Sasa saumu katika lugha ni kujizuilia lolote. Mimi bwana nimejizuilia, sitaki kufanya jambo fulani, mimi sitaki kwenda maskani, mimi sitaki kuzungumza, mimi sitaki kushiriki katika jambo fulani, yaitwa saumu. Lakini kuna saumu katika sharia. Katika sharia ni imsakun an jami'i almufattirati au muftirati, zote zawezekana. Ni kujikataza na kila kinachoharibu ile saumu. Kuna vitu vimewekwa vaharibu saumu.
Na hivi vitu viko aina mbili, kuna vinaoharibu saumu kama ile saumu ikawa haikusihi, kuna nao vinaoharibu thawabu za saumu. Yaani sisi tutakwambia wewe umefunga kwa kuwa hujala, kwa kuwa hujanwa, lakini thawabu za saumu huna. Nayo hii imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lam yadaa qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule atakayekuwa hatoacha kusema machafu, hatoacha kufanya mabaya, hakuna haja kukaa na njaa. Mungu hakuweka saumu kwa ajili ya tukae na njaa, la, ameweka saumu kwa ajili ya kama tumeweza kuacha kitu ambacho kwamba ni bunia tahtia, yani ni msingi katika kujenga mwili wetu, nao ni kula na kunwa. Kwa nini? Je, wewe ukitosengenya utakuwa na madhara? Yani mtu tumuulize, bwana njoo tule, sitaki kula. Kwa nini? Sitaki tu kula. Umefunga? Haa. Una tatizo? Haa. Mtu wewe tutamuonaje? Taimu ni ya kula, asubuhi hakula, mchana hakula, usiku hataki kula, sababu hana sababu yote. Mwambie bwana, utajidhoofesha roho yako wewe, lazima angalau upate kitu chochote. Kwa sababu gani? Twajua kula na kunwa ndo qiwamul badan. Mwili haujengwi kwa matofali, mwili hujengwa kwa nini? Kwa chakula. Mungu amejalia mwili una mahitajiwa ya kuupa nguvu, nao ni kwa chakula. Kadhalika kuna akili nao yatakaijengwe, kuna na imani nao yatakaijengwe. Sasa asiyekula lazima atapata udhaifu, lakini asosengenya, yani wewe uketi siku nzima hukusengenya utakuwa na tatizo gani? Bali alhamdulillah. Sasa ikiwa wewe umeweza kuacha kula, ikiwa wewe umeanza kuacha kunywa, kwa nini usiweze haya mengine yasokuwa na maana, yasokuwa na msingi katika maisha yako? Sasa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man lam yada qaula zur, yule ambaye hatoacha kusema maneno mabaya, kudanganya, falaisa lillahi haja, Mungu hana haja fi an yadaa taamahu wa sharabahu, sina haja kuacha kula na kula pia kula. Ikiwa kuwa wewe utakao usengenye na wewe umefunga, ukae udharau, ukae utukane, ukae udanganye, basi usiwe na haja kuacha kula, sababu lengo wewe ni tahdhibu nafsi. Saumu imewekwa ni kukutengeza nafsi yako, ni kukutengeza tabia zako, ni kukutengeza mwendo wako, ni kukutengeza muamala wako. Vipi utaweza kuamiliana na watu? Kama umeweza kujirekebisha, ukastahimili wewe mwenyewe, ukaacha kile ambacho kwamba ni msingi katika maisha yako, nao ni chakula na vinywaji, basi acha ambavyo si msingi, nao ni kusengenya na kutangana na kudanganya na kutukana na mambo mengineyo ambayo kwamba ni mabaya. Min tulu'i alfajr, lakini huku kuacha venye kuharibu saumu ianze kuanzia alfajiri ikiingia. Saumu imewekwa wakati maalumu. Saumu inaanza kuanzia kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta yatabayyana lakumul khaytul aswad min al-khaytil abyad min al-khaytil aswad min al-fajr, min al-fajr, mpaka muojue sasa kwamba hii sasa time hii ni alfajiri. Sasa ikiingia alfajiri ndio inatulazimu sisi tuanze kufunga, yani hufai kula, hufai kunwa. Na wakati gani itaendelea? Ila ghurubi shams, mpaka wakati jua likizama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha aqbala al-lailu min huna wa adbara an-naharu min huna faqad aftara as-sawm. Usiku ukianza upande huu na mchana ukawa umemalizika upande huu, manake saumu imeshaanza. Faqad aftara as-saim, saumu imekwisha time yake. Hapo ndio twafaa kula, hapo ndipo sisi twafaa kula. Tukishakujua kwamba magharibi imeingia, na bilmunasab jamanini kuna kalenda zatolewa. Mungu awajaze kheri wanaotoa, lakini tuwe nina uhakika. Usipewe kalenda ukaizingatia moja kwa moja. Yoyote aweza kutengeza kalenda. Kalenda Zatengezwa kwa ajili ya Ramadhani, ikawekwa hasa waktu limsak, waktu liftar, yani time ya fasting na time ya nini ya kufungua, yani wakati wa kula daku mwisho ni saa ngapi na wakati wa kufuturu mwanzo ni saa ngapi. Tuweni hakika, je, hii timetable iko sawa? Ni nani aliyoiweka? Ikiwa watu wameweza kuweka miswahafu wakaongeza aya zao wakapunguza aya wazozitaka, watashindwa kutuwekea timetable? Utakuja kujilia wakati si wakula, utaanza kufunga, kumbe umechelewa kuanza. Kuwa na hakika, angalia ile sehemu uliyoko wewe, muulize shekhe, timetable hii waionaje? Na shekhe naye mwazi, mimi sijajua hii timetable imetengenezwa na nani. Je, time ziko sawa? Na hawa wenye kuweka hizi timetable watueleze kwamba bwana, hii imewekwa na fulani, waandike pale hii imewekwa na fulani. Lakini hata wakiandika bado haijawa, kwa sababu kama yeye ameweza kuandika, mwingine atafanya kopi kisha atatengeza yake, kisha andike Sheikh Izudin. La haula wala quwwata. Kuna watu hawamuogopi Mungu. Kuna watu hawamuogopi Mungu katika kuharibu watu katika dini. Na siku hizi kuna hatari. Kuna wasokuwa Waislamu huvaa mavazi ya Kiislamu wakafanya mambo yakaonekana ya Waislamu. Na hii katika mtihani mkubwa sana, mbaya sana. Haitakiwi kitu chochote sisi Waislamu kukitia tashwihi.